Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Ripoti ya parokia Filadelfia kwenye kikao cha upastori jimbo cha tarehe 15 16 2025 wa section Nuruhai. Moja, shukurani. Shukurani kwa kila jambo. Shukuruni kwa kila jambo, maana haya ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18. Pili, mpango kazi. Moja, kujenga upango wa kanisa. Mbili, kujenga madhabahu ya nje. Tatu, kuandaa meza ya Bwana. Nne, kubatiza watu. Tano, kubariki watoto. Sita, kuandaa vikao. Saba, kuandaa mkutano wa vijana jimbo. Nane, kukusanya pesa za baraza. Tisa, kutembelea waamini wa kiroho, kutembelea waamini dhaifu wa kiroho na kimwili. 10, kufundisha masomo mbalimbali. 11, kulisha kikao cha jimbo. 12, kuweka umeme wa sola ndani ya jengo letu. Ya mambo yaliyofanyika: tumefanikiwa kufunga upango kwenye maeneo ya kanisa. Pili, tumejenga madhabahu ya muundo wa kisasa. Tatu, tumeandaa meza ya Bwana mara tatu. Nne, tumebatiza watu 20 wakiwemo wanaume 8 na wanawake 12. Tano, tumefanikiwa kubariki watoto 5 wakiwemo wanaume wawili na wake watatu. Sita, tumefanya kikao kimoja kikubwa na vidogo 9. Saba, bajeti ya kupokea mkutano wa vijana imekamilika kwa asilimia 99. Nane, tumefanikiwa kukamilisha pesa za kulisha baraza. Tumefanikiwa kukamilisha pesa za simenti. Tisa, tumefanikiwa kutembelea nyumba za waamini wadhaifu wa kiroho na kimwili, nyumba 52. 10, tumechangia kulisha kikao cha jimbo kwa shilingi 75,000. 11, masomo yaliyofundishwa ni yafuatayo: umuhimu wa kutoa sadaka ya Wafilipi 4:18, tunda la Roho, Wagalatia 5:12, upendo, Wakorintho wa kwanza 13:14, 13 na mstari wa 4. 12, tumefanyikiwa kuweka umeme wa sola ndani ya jengo letu kuu la parokia. Yaliyofanyika nje ya mpango kazi: tulisaidia muamini mpya aliyejiunga na kanisa letu, kusaidia mayatima nguo, tulisaidia kuoea muamini wetu kiwango cha dola 1,000 na shilingi 700,000 za Kitanzania. Nne, Kusaidia misiba ya nje na ya ndani, jumla shilingi 1,230,000. Tano, tumepokea msaada kutoka jimbo kwa ajili ya ujenzi wa madhabahu ya nje 100,000. Takwimu tatu ni takwimu. Wajaribiwa ni mmoja mwanaume, mashemasi ni mmoja mwanaume, mapastori kamili ni wawili wanaume. Waliobatizwa watu wazima wanaume 115, wanawake 223, vijana 19 wanaume, vijana 10 wanawake. Wasiobatizwa wababa na 85, wamama ni 114, vijana ni 158 wanaume, vijana wanawake ni 169. Watoto wanaume ni 190, wanawake ni 224. Jumla ya wanaume ndani ya parokia ni 578. Jumla ya wanawake ni 740. Jumla ya waamini wa Section Filadelfia ni 1318 na ongezeko ya watu 8. Fedha. Asilimia ya mapato kwenda jimbo, sehemu ya 10 178,000. Sadaka ya kawaida 93,500. Akina mama 12,200. SS ya watoto 35,850. Ibada 240,000. Hiari ya baraza 741,500. Injili 12,750. Michango mbalimbali kwenda jimbo. Moja, misiba kwenda jimbo 150,000. Simenti kwenda jimbo 500,000. Hatuna deni. Kulisha baraza tumekamilisha kwa asilimia 100% ni 244,000. Kulisha kikao cha jimbo ni hiyo hiyo asilimia 100% 75,000. Kulisha kikao cha diakoni jimbo 10,000. Kulisha kikao cha maki jimbo 30,000. Shukurani kwenda jimbo ni 94. Changamoto na suluhisho. Baadhi ya waamini kutokuhudhuria ibada zao za kila siku ya Jumanne. Suluhisho: kuwahimiza na kuwafundisha kutambua umuhimu wa ibada zao. Matarajio: kufundisha somo zifuatazo: jinsi ya kutibu moyo ulio na majeraha ya ndoa, Mwanzo 2:18. Umuhimu wa meza ya Bwana, Wakorintho wa kwanza 11:24 na 25. Kununua pikipiki, kukarabati jengo la chumba cha maombi ya vijana, kuweka Kuweka vigai kwenye mabano ni karo kwenye madhabahu ya nje. Pendekezo: tuwe tunasaidia na parokia iliyo na kazi jimboni mwetu. Imefanyika leo tarehe 15 mwezi wa 8 2025 kwa ajili ya parokia Filadelfia. Revera Lwaba Nyambondo Daniele, kiongozi.
Swali, ni muda wa kupumzika.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa tumepokea pendekezo ya protokoli ya kwamba hawajakuwa tayari. Kumbe ule muda tutumikishe kwanza. Bwana asifiwe. Swali. Swali.
Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru tumesikia ripoti ya parokia Filadelfia ambayo ni ripoti nzuri nzito, ambayo imeonyesha kazi nzuri kabisa. Lakini swali langu liko sehemu moja tu, ni kuhusu takwimu. Tumeona, tumesikia idadi ya watu wazima wa mama na wa baba ambao hawajabatizwa ni wengi kuliko ambao waliobatizwa. Kanisa, mna mpango gani kwa watu hao ambao ni watu wazima wako ndani ya kanisa hawajabatizwa? Mnafikiria nini kwa watu? Na hilo ni agizo la Yesu Kristo kwenda kuwafundisha na kuwabatiza. Swali langu ni hili.
Asante kwa swali lako nzuri, lakini tunaendelea kuwabatiza. Tutawabatiza na wanaendelea kufanya maamsho ili waamke kwa ajili ya kubatizwa. Siku kama ilikuwa siku ya pili, kwanza tumeenda kubatiza 20. Vile tunaanza kwenda kuwapunguza punguza, na naamini tutawabatiza, Mungu atasaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Swali lingine.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui watu mmesikia habari gani? Watu hawaitiki. Na tumesikia ripoti nzuri kutoka section Philadelphia, na nina swali hapa kwenye yaliyofanyika nje ya mpango kazi. Na swali langu ni kwa namba 1, kusaidia muumini mpya aliyejiunga na kanisa. Alikuwa angaliki nje ya wokovu, aidha alikuwa ametoka kwenye kanisa lingine. Asante.
Asante sana, umenifuata. Kifupi, alikuwa anatoka kwenye kanisa ingine. Asante.
Swali. Wangapi wanapokea ripoti hii? Sawa, imepokelewa.